Mchezo wa draft ambao ni mchezo mkubwa, ni mchezo wa kutumia akili, lakini ni mchezo wenye utani mwingi. Kwa hiyo imeshachezwa hatua ya awali, hatua tuliyopo sasa ni hatua ya nusu fainali, na tutaandaa mashindano ya draft Mungu akipenda mwishoni mwa mwaka au mwakani, yatakuwa makubwa sana kwa lengo la kudumisha huu mchezo ambao unakaa kwenye vijiwe, na kwenye vijiwe tunajadili mambo mengi kweli. Kwa hiyo kwenye kule vijiwe vile tutatafuta bingwa. Sasa hapa bingwa tutakayempata leo sisi ndio tunahesabu ndio bingwa wa wilaya ya Siha mpaka pale tutakapompata bingwa mwingine, na bingwa atakayeshinda leo ataondoka na kitita cha shilingi 100,000. Lakini tumeweka mgawanyiko, tumesema ile zawadi ni ya kijiwe, 100,000 itakuwa ni ya kijiwe, yeye atapata medali. Lakini kwenye kijiwe wanagawanyaje watajua wao wenyewe, ila sisi tunamkabidhi yeye. Kwa hiyo hapa watu wamekuja na vijiwe vyao, vijiwe tofauti viko hapa, tumekuja kushangilia watu wao. Mchezo utakayechezwa hapa, watacheza michezo mitatu ili kumpata bingwa. Watacheza michezo mitatu. Ikitokea mtu wa kwanza ameshinda mechi ya kwanza, ya pili sare, ya tatu amesawazisha, watacheza mchezo mmoja mmoja mpaka apatikane bingwa. Ikitokea mtu ametolewa, maana atakwenda kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo utashuhudia nusu fainali mbili na fainali moja, baadaye utamkabidhi zawadi bingwa wa mashindano haya. Huu mchezo tumeruhusu, una sheria zake. Moja ya sheria, mashabiki hawaruhusiwi kushangilia wakati mchezo unachezwa, ili kuto kumuondoa kwenye mchezo yule opponent mwingine. Lakini wenyewe wanaruhusiwa kuwa na mbwembwe. Ndio maana tumeweka distance hapa. Anaweza akatoka hapo akapiga kiduku kidogo akacheza yeye mwenyewe pasi na kumbuguzi mwenziwe. Anaweza akazungumza lugha mbalimbali, lugha zile za kibusara, lakini za kimchezo, pasipo kumbuguzi mwenziwe. Ila mashabiki wataruhusiwa kushangilia baada ya mchezo kufanyaje? Kuisha. Ukianza mwingine watakiwa kukaa kimya. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utashuhudia hizo nusu fainali mbili, baada ya hapo utashuhudia fainali. Na nusu fainali ya kwanza hapa inakutanisha kati ya Shabani Mohamed na Geradi Nuo. Hiyo ndio nusu fainali ya kwanza. Nusu fainali ya pili itakutanisha kati ya Jumanne Hassan na Elisante Tony. Sasa na bingwa wao Mheshimiwa DC utakutana naye mimi kijiweni, utavuruga afu utakuletea matokeo.